Baada ya Daudi kutenda dhambi kwa kumuua Uria na kumtoa mkewe, kama inavyoelezwa katika Samueli wa pili sura ya 11, Mungu alimtuma Nathani kwenda kumweleza Daudi kuwa yeye Mungu amechukizwa sana na dhambi ya Daudi. Daudi akafanya toba kuu, na wataalamu wa maandiko wanaeleza kuwa Zaburi ya 51 aliyoandika Daudi ilikuwa sehemu ya toba yake. Zaburi hii ni mwongozo wa ajabu sana kwa yule anayerudi na kutubu baada ya kufahamu makosa yake. Unihurumie e Mungu kulingana na wema wako, kwa kadri ya huruma yako kuu uyafute makosa yangu. Daudi anaanza kuitambua na kuiomba rehema ya Mungu juu ya dhambi yake. Analia na kuomba huruma ya Mungu. Anaonesha na kutambua kuwa Mungu ni mwema na ndiyo asili ya wema wote. Zaidi ya yote, anakiri na kutambua uwezo wa Mungu katika kusamehe. Hivyo, tunapoingia katika toba, lazima tutambue kuwa Mungu anasamehe kwa rehema, na tunaiomba rehema hiyo itufunike tunapoifanya toba. Kwa maana natambua makosa yangu na dhambi yangu ipo daima mbele yangu. Nimekukosa wewe peke yako, nikatenda yaliyo mabaya mbele ya macho yako. Lazima tukiri kuwa tumetenda dhambi. Ndiyo maana katika kiti cha kitubio unataja dhambi ulizotenda. Toba haifanyiki kwa jumla jumla tu. Ni lazima utambue kila kosa ulilotenda na ujute kwa kila kosa. Na tunasema wazi tumetenda dhambi dhidi ya maelekezo na amri alizoweka Mungu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Ugeuze uso wako usiangalie dhambi zangu, ufute makosa yangu yote. Uniumbie moyo safi, e Mungu, ufanye upya thabiti ndani yangu. Usinitupe mbali ya uso wako, wala usiniondolee Roho yako takatifu. Tunapotubu tunaomba Mungu atusafishe dhambi zetu na asiangalie tena uovu wetu. Zaidi ya hayo, tunamwomba Mungu atupe tena kile kitambaa cheupe tulichokabidhiwa siku ya ubatizo wetu. Tunaomba Mungu asivunje uhusiano kati yake na roho zetu. Ndiyo maana tunasema tunaomba upatanisho na Mungu. Tunamwomba Mungu atusamehe na kusahau kabisa uovu wetu, yaani we kama hatukuwahi kumkosea hapo kabla. Unijalie kusikia furaha na shangwe, nayo mifupa uliyoponda ishangilie. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa kunijalia roho sikivu. Tunamwomba Mungu pia arejeshe baraka na furaha katika maisha yetu. Ni wazi kuwa tunapotenda dhambi, uwepo wa Mungu huondoka, na kuondoka kwake husababisha sisi kupoteza baraka mbalimbali ambazo Mungu alitubarikia kwa utii wetu kwake. Nitafundisha waasi njia zako, na wenye dhambi watarudi kwako. E Mungu wa wokovu wangu, niponye na dhambi ya damu, na ulimi wangu utaimba haki ya uponyaji. E Bwana, ufumbue midomo yangu, na kinywa changu kitatangaza sifa yako. Tunapofanya kitubio, malipizi ni jambo la muhimu na la lazima. Tulifundishwa kuwa malipizi unayopewa na padri lazima uyatimize, na juu ya hayo yafaa wewe nawe kujiongezea malipizi mengine. Daudi alimwahidi Mungu kuwa atamwimbia na atalitangaza jina lake pote na kueleza haki ya uponyaji na msamaha. Yamkini ndiyo sababu leo tunacho kitabu cha Zaburi katika Biblia Takatifu. Nasi tupasa kujiuliza, kwa msamaha ambao Mungu anatupatia katika maisha yetu na kututoa dhambini, tunalipa nini katika hilo? Tunaitwa zaidi kutenda matendo ya huruma, kulitegemeza kanisa ikiwa pamoja na kushiriki katika ujenzi, vituo vya kiimani, pamoja na kuwachangia mababa wetu wa imani na wale wote wanaofanya kazi ya kueneza neno la Mungu. Tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma, tuchukue mfano huu na tuichukue Zaburi hii ya 51 ikatuongoze katika kufanya toba iliyo ya kweli.
Hataniacha Bwana Yesu niangamie,